Yes, of course, mimi Twale karibu yangu na Saleh Jembe tupige sote namna wameona burudani ya NBC imerejea kwa michezo kadhaa kupigwa, ikiwa ni mzunguko wa pili, mzunguko wa lala kuboriani, lala salama, mzunguko ambao unaenda kumtafuta bingwa. Simba Sports Club wao walikuwa ugenini dhidi ya Tabora, wamechukua sare na kurejea Dar es Salaam, lakini pia wakiwa watakuwa na mchezo mwingine ugenini dhidi ya Fountain Gate. Lakini pia atazungumza issue ya Clement Mzize, lakini pia issue ya Mwalimu Suleiman ambaye amesajiliwa na Wydad akitokea Fountain Gate. Boss, tuko vizuri?
Vizuri sana, vizuri sana.
Wema kabisa.
Alhamdulillah, mambo vipi?
Salamu, burudani imerejea.
Raha. Mshike mshike wa ligi kuu eh? Raha umerejea na niseme kipindi kingine tena cha kuanza kuchangamka baada ya watu kuwa wamekaa kwa muda mrefu kimya. Yeah.
Kipindi cha masimango.
Kwa nini masimango?
Si ndio watu wanaanza kulia hapa, watu mtaki fulani, tumefungishwa fulani, kauza fulani.
Lakini ukipenda football inabidi ukubali mambo yote. Football inaleta furaha na football inaleta majonzi. Hauwezi kuwa unashangilia football kila siku unafurahi tu. Ukiona unapenda football kila siku unafurahi, basi ujue kuna walakini. Yeah.
Tumewatazama Young Africans wamerejea, wamekuwa na kiwango bora sana, wameshinda mchezo wao nyumbani. La namna ulivyotizama Young Africans, kipi umekiona kimeongezeka tofauti na duru la kwanza?
Mimi nilivyoona hakuna mabadiliko kwa kweli. Nilivyoona Young Africa nimeona wamecheza vizuri tu kama vile walivyocheza walivyomaliza zile mechi za mwisho za mzunguko wa kwanza. Ndio namna hiyo wamecheza. Wamecheza ni timu ambayo inaonekana imeanza kurudi kwenye ule ubora wake. Lakini kwa mimi nilivyoona Kagera siku ile walivyocheza na kama Yanga wangekuwa vizuri zaidi, mimi ninaamini wangeweza kuwafunga mabao mengi zaidi. Kwa hiyo taratibu kadri wanavyozidi kucheza nafikiri naamini watafanya vizuri. Na ukumbuke kitu kimoja, Yanga na hata Simba wanapata advantage ile kwa sababu wao walipata muda kushiriki michuano ya kimataifa wakati wenzao wakiwa wamekaa. Kwa hiyo naweza nikasema hiyo na yenyewe pia imewasaidia Yanga na inawezekana ikawa imewasaidia Simba pia. Yeah.
Kiwango cha Israel Patrick Mwenda unakizungumziaje? Tumemsikia kocha Romavich amesema anafurahishwa na kasi ambayo anayo Israel Mwenda.
Amejitahidi, amecheza vizuri na anaonekana ni yule kijana ambaye amejiandaa kwa ajili ya kucheza kwenye timu kubwa kama Yanga. Kwa maana unapokwenda kwenye timu kama Yanga, haijalishi jina lako wewe ni nani, kinachoangaliwa ni ubora wako ambao utauonyesha ili uweze kupata nafasi ya kwanza. Kwa hiyo kwa alivyocheza imeonyesha kabisa kwamba alijipanga, siku akipata nafasi basi aonyeshe alichonacho. Amepata nafasi na afikia ameonyesha alichonacho. Maanake sasa kwa kocha, na kama umemsikia umesema alivyosema, maanake ni nafasi ya kumpa nafasi tena. Yeah.
Max Nzengeli amerejea uwanjani katika mchezo dhidi ya Kagera, amekuwa man of the match. Watu wengi wakaanza kujiuliza, amemaliza dakika chache, inakuwaje man of the match? Kuna sheria au utaratibu kwamba man of the match lazima kuna muda anatakiwa wacheze?
Hata man of the match inategemea umetoa msaada gani kwenye timu yako. Labda mimi niulize swali, Max alifunga?
Hapana.
Max alitoa assist ngapi?
Ndio. Ndio.
Sasa vigezo ambavyo vinaweza vikamsaidia mtu kuwa man of the match ni kusaidia timu yake kufunga, kusaidia yeye mwenyewe kufunga, lakini anaweza akaisaidia timu yake kushinda. Maana yake nini? Ndio wakati mwingine unaweza kaona defender akawa ni man of the match. Huyu hajafunga lakini hajatoa assist kwa maana ya position yake, lakini amesaidia kufanya tackle za kutosha, amesaidia kufanya interceptions za kutosha, amesaidia kuokoa, amesaidia kuwa msaada kwa timu yake kwenye acceleration kwa maana ya offense na saa zingine defense, si ndio? Kwa hiyo kwenye swala la mchezaji bora kuna vitu vingi sana. Dakika haziwezi zikawa uamuzi wa huyu amekuwa mchezaji bora. Na wakati mwingine saa zingine unaweza kuwa wameangalia kwa muda mfupi aliyoingia ameweza kutoa assist ngapi? Mbili. Huo huo muda mchache yeye ametoa assist mbili, lakini hawa walikuwa wanafikiri wamecheza muda mrefu zaidi, hakuna hata mmoja au wawili ndio ametoa assist moja moja. Inawezekana kwa muda mrefu, muda mkubwa kuliko ambao alicheza yeye. Kwa hiyo tuseme hebu tuiache hii, tuamini Max amekuwa mchezaji bora wa mechi na amekwenda, basi inakuwa imeshaendelea hiyo, kwa sababu tuachane na hiyo. Yeah.
Tuzungumzie issue ya Clement Mzize. Kulikuwa na story nyingi hapo mwanzo, Wydad wanamtaka, kila mmoja akazungumza lake, lakini hatimaye tumemwona Suleiman Mwalimu amejiunga na Wydad. Ulimeona Yanga wako sahihi kumzuia Mzize ama ni ile kwamba wameamua tu kuleta roho mbaya?
Kwa kipindi hiki Yanga walikuwa wanastahili kumwachia Mzize.
Kwa kipindi hiki ilikuwa kipindi sahihi cha kumpa nafasi Mzize. Ni mchezaji wenu, mnamhitaji, lakini lazima tukubali pia huyu ni kijana wa Kitanzania ambaye anatafuta maisha yake. Ni kijana ambaye ana nafasi ya kwenda kufanya vizuri. Wangeweza kumwachia hiyo nafasi pia, kwa sababu kipindi kile walikuwa wanasema tunashiriki michuano ya kimataifa na tunamhitaji kwa ajili ya kusaidia kusonga mbele. Yanga wameshaondolewa kwenye michuano ya kimataifa. Nafikiri kwa ni kipindi kizuri kumpa nafasi Mzize kwenda, lakini uongozi kama nilivyokuambia mara ya mwisho, huenda inawezekana kawa benchi la ufundi halitaki. Inawezekana viongozi kwenye kamati yao wakikaa kwa maana ya bodi watu hawataki, lakini ungeniambia mimi ni washauri, ningewaambia wampe nafasi Mzize kwa sababu ni kijana ambaye anapokuwa anajituma kujaribu kuangalia apate nafasi ya kucheza, akishapata aifanyie timu vizuri, maanake pia anaangalia kwenda zaidi. Yanga sio mwisho wa dunia, Yanga sio mwisho wa kila kitu. Kama anafata taratibu, hatoroki, hang'ang'anizi, hafanyi nini, anajaribu kuonyesha juhudi zake ili aweze kusonga mbele, basi ni vizuri sana kuwapa nafasi. Yanga kwa miaka mingi sana ina historia ya kuzuia wachezaji sana kutoka kwenye timu yao kwenda kucheza nje, na hili limekuwa miaka nenda rudi, sio kwa kipindi hiki au kwa uongozi huu peke yake. Yanga wamekuwa wagumu sana kuwaachia wachezaji wao, na wakati mwingine utakuja kusikia siku moja labda Mzize ameshakaa sasa anacheza labda Dodoma Jiji au anacheza timu nyingine Fountain Gate, sio tena Wydad, ile ndoto ya kwenda nchi inakuwa imekwenda. Lakini umeona timu kama Fountain Gate, inawezekana wakawa hawana malengo kama ya Yanga, lakini wamefanya kitu ambacho kwao ni faida kubwa sana. Kwanza kama mwalimu atafanya vizuri, maanake watajitangaza wao kwa maana ya kuisaidia Yanga kufanya Fountain Gate kujulikana kule nje, kwa sababu siku ya mwisho itaonekana ametokea wapi mwalimu Fountain Gate. Kama anafanya vizuri, watu wote watarudi kwa Fountain Gate kuangalia kama wanaweza wakapata wachezaji wengine, na kama sio Fountain Gate peke yake pia wanaweza wakaitangaza ligi ya Tanzania. Kwa hiyo mimi bado nasema Yanga wana kila sababu ya kumwachia Mzize ili aende akatimize ndoto zake, lakini pia asaidie kuitangaza Yanga, kwa sababu pia anapoondoka haondoki bure. Yanga pia itafaidika kwa fedha zilizomsajili, itapata zaidi yake, inaweza ikafanya kitu kingine, kwa sababu timu kama Yanga haipaswi kuwa na hofu ya kuondoka kwa mchezaji mmoja tu.
Ilikushtua kuona Wydad kumtaka kumsajili mwalimu kwa sababu si mchezaji ambaye amepata nafasi ya kucheza kwenye vilabu vikubwa ambavyo tunategemea labda kucheza labda Azam, Simba, ni nafasi kubwa ya wao kupata nafasi ya kumuona, lakini ametoka Fountain Gate moja kwa moja daraja la Wydad.
Mimi ilinifurahisha nikasema wale watu wa Wydad, wale scout wao watakuwa na jicho la mbali, kwa sababu ukimwangalia mwalimu nafikiri tumeshawahi kumjadili kwamba, na unakumbuka wewe uliwahi kuniuliza kwamba unaonaje akienda Simba, mimi nikasema nafikiri tungempa angalau msimu mmoja kwanza, lakini kwa sababu amekwenda nje manake watu wameweza kuangalia zaidi na wanaamini watakuwa na nafasi ya maana kwa timu kama Wydad kutokana na ukubwa wake inawezekana akaenda mwalimu akashindwa kucheza, lakini wanachofanya wao wana timu wana ushirikiano nazo, inawezekana pale pale Morocco au nchi jirani wanampeleka kwa mkopo labda msimu mmoja, baada ya pale wanamchukua kuona kwamba ameshakuwa kwenye level yao, wanamrudisha pale kwenye klabu anaweza kucheza. Na mimi imenikumbusha mfano, unakumbuka mtu anaitwa Thomas Ulimwengu, hakuwahi kucheza Simba wala Yanga, lakini akafanya vizuri sana na amecheza timu kubwa za Afrika. Amecheza nafikiri Sora, amecheza Wydad, amecheza Mazembe, na ni kati ya wachezaji wachache wa Tanzania wameweza kubeba ubingwa wa Afrika. Wachezaji wachache wa Tanzania wamewahi kucheza FIFA Club World Cup. Nafikiri ni yeye na Samatta kwa wachezaji wa Tanzania ambao mchezaji pa kufikia kucheza FIFA Club World Cup. Kuna wachezaji wengi sana wa England, wachezaji wengi sana wa Spain, wachezaji wengi sana wa Ujerumani na kadhalika, hawajawahi kucheza kwenye FIFA Club World Cup na ni wakubwa na tunawasifia leo. Lakini tuna wachezaji wawili Tanzania wamewahi kucheza na mmoja wapo ni Thomas Ulimwengu, mwingine ni Mbwana Samatta. Kwa hiyo kutocheza Simba na Yanga haina maana kwamba ndio itakufanya wewe usipate bahati ya kwenda mbali. Na hii pia iwe funzo, iwe sehemu ya wachezaji wengi wa Kitanzania kutoa ile hisia kwamba ili ufanikiwe ni lazima ucheze Simba na Yanga tu. Unaweza ukacheza vizuri kwenye klabu yako hiyo ulionayo na ukapata nafasi ya kwenda nje kuchukuliwa na timu nyingine either South Africa au katika nchi za Afrika Kaskazini, ambalo ni jambo zuri sana. Na nikwambie tuna wachezaji wengi tu ambao hawajacheza Simba wala Yanga, leo wanacheza nje, inawezekana kwenye klabu ndogo ndogo, lakini ndio hivyo, ni mwendo wa mafanikio. Mfano nani, Novatus amecheza Simba au Yanga, lakini amekwenda amecheza ligi mbalimbali, akacheza Belgium, sasa hivi yuko Uturuki, si ndio? Na anapata namba na anacheza. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kuwa Wachezaji kwamba uko kwenye timu yako, usijitume kwa ajili ya kusajiliwa Simba na Yanga peke yake, jitume pia uamini kuna scout ya kutosha, kwa sababu dunia imekuwa kijiji. Unaweza kuonekana na ukaenda kucheza kwenye timu nyingine na ikawa mwanzo wa ndoto yako ya mpira kufanikiwa bila ya kupita Yanga au Simba.
Mwanzo nilikwambia burudani imerejea wakati unaelekea mchezo wa Simba Tabora dhidi ya Simba, mashabiki wa Young Africans wakasema ile mechi ni ya Aden pamoja na Rage, kwa maana ya Rage ni mlezi wa Tabora, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wapo kwenye uongozi wa Simba. Kwa hiyo watu wengi wakaona kama ile fair competition haitokuwepo, na baadaye baada ya matokeo watakuwa tulisema bwana, hii ni mechi ya Aden na Rage.
Unajua ukisikiliza hivyo unagundua ni zile propavumbi zinaendelea ambazo zinatakiwa zisiwepo kwenye mpira, kwa sababu Rage kwanza hayupo kwenye uongozi wa Simba, amewahi tu kuwa kiongozi wa Simba, lakini kwa kumbukumbu zangu mimi zinaonyesha Tabora inamilikiwa na mmoja wa wanachama wa Yanga. Tabora United inamilikiwa na mmoja wa wanachama wa Yanga, lakini ilifunga Yanga. Inamilikiwa na mmoja wa wanachama wa Yanga, lakini ni moja ya timu pinzani, na hata Simba walikwenda wakijua kutoka kuna upinzani mkubwa, na ukiangalia kwenye game Tabora walizidiwa kiuwezo. Simba walicheza kikubwa, Simba walicheza wakiwa wameiheshimu ile mechi na walionekana walikuwa wanataka kushinda ile mechi. Kwa hiyo hakuna kama wanavyosema wao, ni wale mashabiki ambao wana tabia ya, unajua kuna mashabiki wale wa Yanga hawakubali Simba ishinde, ikishinda wanaiwekea sababu. Kuna mashabiki wale wa Simba hawakubali Yanga ishinde, ikishinda wanaiwekea sababu. Nafikiri ni hiyo type, lakini hapa hamna hata mambo ya Rage, na sidhani hata kama Rage amesogea karibu. Badala yake hata wao Tabora wanajua, ukiuza kina Christina watakwambia kwamba walizidiwa na wameukubali uwezo wa Simba, kwa sababu ile mechi Simba itakiwa kushinda sio bao 3, ingewezekana 5, 6, kulikuwa kuna uwezo wa kufanya hivyo kwa sababu walicheza. Lakini ukiwa unawaona Tabora wakianza kuaccelerate kwenda upande wa Simba, unaona kabisa wana uwezo kwamba sio timu nyepesi hii, lakini Simba jinsi walivyokwenda kwa approach yao tayari walikuwa wanaonekana wameshakamata kila silaha ya Tabora ambayo inaweza ikawafanya Tabora kuwa imara na kurudi kucheza, lakini endelea kuwasumbua wengine. Na kama walivyosema wao kina Christina kwamba walikuwa wanataka kuifunga Tabora ili kuwaonyesha wanaume wote wa Dar es Salaam hamna kitu kwao. Kwa maana yake sasa hivi wanaweza wakasema tunaweza kuonea wanaume wa Dar es Salaam, lakini akija Simba atawatetea. Kwa hiyo utani wa kwenye mpira una raha yake, lakini niseme mambo hayo ya Rage na nini yaondolewe, watu wakubali uwezo walioonyesha Simba na waseme Simba ilikuwa na kiwango bora katika mchezo huo.
Wanasema goli la haki ni la Shomari Kapombe, lakini goli la Ateba Mbida alicheza faulo, beki alitokea nyuma akamsukuma, lakini hata penati ni Bakoko ile akumchezea alafu Kibu lakini mwamuzi alitafsiri ni penati. Kwako macho yako alionaje?
Kwanza ni bao la Ateba zuri sana. Alafu hakuna mtu anafanya foul kwa mgongoni. Kwa sababu Ateba ulivyokuja mpira yeye aligeuka. Alitoka alikuwa mgongoni mwake. Yeye anamfanyaje foul? Yule aliyedondoka ndio alifanya foul. Lakini foul haikumfanya Ateba kuanguka. Kwa mwamuzi akatengeneza advantage. Akasogeza mpira akashoot goli. Si ndio? Ukizungumza ile ya Mpanzu, Mpanzu ndio anamiliki mpira. Hakuwa na sababu. Ukiangalia nani ipo contact ipo, lakini wewe unaweza kaita ndogo, lakini kwenye football hatumaanishi contact mlima sio na contact kisoda. Contact ni contact tu. Na bao la Kapombe pia wao ndio wamelisifia, na mimi nisifie, nafikiri ni kazi mmoja nzuri ya Ateba, bao zuri, na bao alifunga pia Ateba la kwanza ni bao zuri. Penalty ya kawaida, lakini bado inahesabika kama bao. Na niseme Simba walipoteza nafasi nyingi, na naona kuna nafikiri kuna foul moja ilikuwa ya Kapombe. Ile ilikuwa inastahili pia kuwa penalty, lakini huwezi kumlaumu mwamuzi, na ndio maana nilikuwa nawatania leo kwenye kipindi cha Global Radio kwamba yule mwamuzi anaitwa nani? Mwinchumu. Yule Mwinchumu yeye, yani ile ya Kapombe, ile ya nani, zote zingekuwa penalty, kwa sababu yule Mwinchumu anasubiri umpulize tu mwenzako, hata ukimpuliza akianguka penalty. Yule Mwinchumu hataki mchezo, kwa sababu nimeona mfano nafikiri penalty ya Max ilikuwa unajua amekutana na beki kagonga kwa bega hivi afu katani na yenyewe basi imekuwa ni penalty. Sasa kwa Mwinchumu zile Simba wangepata mechi ya ile ya Tabora, nafikiri Simba wangepata penalty 3 au 4. Kama angekuwa Mwinchumu kwa mwendo anaokwenda nao Mwinchumu vile. Kwa hiyo niseme ni kwamba Mwinchumu hivyo Mwinchumu ametoa penalty jumla penalty 4 kwa msimu huu, kwa tatu 4 penalty 4, na Mbili hiyo mechi na Kagera, moja na Tabora na moja na nani sikumbuki.
Mpaka sasa 4 mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo Mwinchumu ni refa ambaye ukicheza tu kidogo basi penalty inakuwa, lakini yule mwingine nafikiri aliangalia akaona ya Kapombe si ya penalty, ambayo mimi niliona alipaswa kutoka kama penalty, lakini sio na laumu. Mimi naamini hata waamuzi kuna kipindi kuna makosa ambayo yanatokea au anakosa kupata ule uhakika 100%. Kwa hiyo magoli ya Simba mimi naona yote ni clear goals na ni magoli mazuri. Ukiangalia shooting ya Ateba kutoka that distance kuilenga post ya chini ile ambayo nafikiri ilimsumbua kipa. Yule kipa ambaye ameweza kudaka AFCON, kacheza timu kubwa, maana nafikiri ni Mgaboni amecheza hadi AFCON. Kwa kweli kumfunga vile sio jambo dogo. Na unaona mimi nilimpenda pia ukiachana na nani, lakini jinsi ya kuidrive team alikuwa akifanya vizuri sana, kwa maana ya ile kama watu wasifia Diarra si au wamsifia Pimpin Kamara, lakini nafikiri Tabora amesajili mmoja wa kipa bora na Tabora amesajili wachezaji wazuri, mimi nimeona na watarajia kwamba wataendelea kuleta upinzani mzuri.
Kocha Fadlu Davids amesema Simba ishafika 58% kwenye utengenezaji wake. Lakini Simba ukiwauliza kuhusu ubingwa wanasema sisi tunatengeneza timu. Kama hawana timing ya ubingwa, ni kama hawataki kutengeneza pressure au ni maneno tu ya ujivuni.
Hata kwanza Simba lazima tukili kweli wanatengeneza timu kwa mabadiliko waliyofanya, manake wanatengeneza timu, lakini kwa asilimia 58 kama Fadlu anasema 58, maana atatisha, atatua na pressure. Mimi ninaamini nikiangalia Simba imeenda kwenye asilimia kama 78, wanakwenda 80 kwa timu yao walioitengeneza, kwa sababu ukiangalia mimi kidogo wamenitisha, hata kwenye dirisha dogo nilifikiri wataongeza watu, watafanya mabadiliko, lakini nafikiri bado wametaka kubaki na wachezaji kuwapima kwa msimu mzima. Wale watakuwa wamekosa nafasi basi moja kwa moja watawatoa, lakini nimeanza kumuona hata Mutale confidence inaanza kurudi, anaanza tena kucheza taratibu, huenda wanaangalia. Namuona kama Fadlu amekuwa ni mvumilivu sana, lakini amekuwa ni kocha anatoa nafasi kwa wachezaji karibia wote, na hii rotation yake nimeanza kuona hata kwenye timu nyingine wameanza kufanya hiyo rotation ya namna hiyo. Kwa hiyo 58 naona hapana, 58 kwa sababu ukisema 58 watakamilisha 100 wakati wanamaliza msimu, wasije wakakamilisha asilimia zote wakishakuwa wamechukua na ubingwa tena itakuwa shida. Lakini ni kweli Simba alikuwa anatengeneza timu, lakini kwa sasa naweza nikasema tayari wana timu ambayo inaweza ikacompete. Ukiangalia walivyocheza kwenye kombe la shirikisho, ukiangalia walivyocheza kwenye mechi za mwisho za ligi, hebu anza kuanzia mechi labda ya 7 hivi mpaka unamaliza ile mechi ya 15 na jinsi walivyoanza, wanaonekana tayari kama vile wameshakuwa tayari. Ni timu ambayo ina aina nyingi za strength na inakuwa inapunguza zile weaknesses. Ukiangalia kwenye moja ya strength ambao watu wengi hawaisemi ya Simba ni unapokuwa na mpira against wao. Simba ukiwa na mpira sekunde 30 ni nyingi sana, otherwise kama unacheza kwako mnarudisha kule nyuma, lakini kama unakuja kwao, umeamua kuja 30 seconds tayari mpira wao wanautaka, either wafanye foul wautoe nje kwa maana ya kustopisha mchezo, au wauchukue wao mpira wanakwenda. Kwa hiyo ni wako very aggressive kukunyang'anya mpira. Kwa hiyo hawakufanyi uwe comfortable kuweza kupanga plani zako mara nyingi, na hii ndio imewafanya Simba wanawapa wakati mgumu sana timu nyingi, lakini speed yao. Mfano nilikuwa na mjadala na wenzangu nawaambia Chama leo akirudi Simba, mimi naamini anaweza asipate namba, akalazimika kuingia kipindi cha pili, kwa sababu kwa mfumo wa Davids, mwendo wa timu yake na watu walivyowatengeneza, Chama anaweza kawa anakuja kama mzoefu, either kuongezea kitu au kupunguza jambo fulani, kwa sababu ya aina yake ya uchezaji. Kwanza he slow like, na umri naye unaenda, kwa sababu ameshafanya fanya kazi sana, lakini pia kwa Simba ilivyo sasa hivi hauwezi kuona ukampa priority Chama kuanza tena, badala yake anakuwa ni kama mchezaji wa bench. Na hii ndio lile jibu la kusema kwamba Simba nilikuwa nasema wamefanya kazi nzuri kukubali kuachana na Chama ili waanze kujijenga upya. Sasa hivi unaanza kuiona ile faida leo kwamba walichokifanya kuachana na Chama ilikuwa ni jambo zuri, kwa sababu wanaweza kuanza kutengeneza timu kama wanavyosema wao, lakini uwezo kusema uko na Chama afu unatengeneza timu, si ndio? Kwa hiyo walifanya uamuzi mgumu, lakini leo una faida kubwa, na sasa hivi matunda yanaanza kuonekana taratibu. Sio ndio yameonekana ya kutosha, taratibu.
Wewe ni miongoni mwa watu wa kuamini kwamba dabi ya tarehe 8 mwezi wa 3 ndio inaenda kutupa bingwa NBC.
Bado kama nilivyowahi kukuambia siku moja, usiamini hivyo. Yaani kwenye ligi inayokwenda yoyote anaweza kapoteza bila kukutana na yoyote. Yaani Simba na Yanga bila kukutana wao, Simba anaweza kapoteza kwa mtu au Yanga anaweza kapoteza kwa mtu, kwa sababu ligi yetu kidogo level yake, usifikiri Simba atapoteza kwa Yanga tu au Yanga atapoteza kwa Simba tu. Kama unavyoona hivyo, Simba walifungwa na Yanga moja, nafikiri Simba timu pekee wamepoteza kwao ni Yanga, si ndio? Na Yanga wamepoteza na Tabora na Azam, ambao hakuna aliyetarajia Tabora angeweza kumfunga Yanga tena bao tatu, idadi kubwa ya mabao Yanga kupokea katika mechi moja. Nafikiri kwa misimu sijui miwili mitatu au minne wamefungwa na Tabora. Sasa hii ndio sehemu ya surprise za ligi yetu hii. Kutokana na ubora wake, kuna mtu anaweza akapoteza, hachezi na mpinzani wake, maana mtani wake. Yaani Simba hachezi na Yanga wala Yanga hachezi na Simba, ukashangaa amepoteza. Kwa hiyo tusipime hivyo. Ile mechi inaweza kuwa ni sehemu ya kuamua nani awe sehemu ya kuamua nani awe bingwa. Lakini bado kuna mechi hizi nyingine bado zinaweza zikaamua nani awe bingwa.
Mbio za ufungaji bora, maoni yako?
Kwanza mfungaji bora wa safari hii natabiri atakuwa na mabao mengi sana. Sijui atakuwa nani, sijui atatoka Simba, Yanga, Azam au kwingine, lakini atakuwa na mabao mengi sana. Ile mambo ya kuishia mabao 15, 16 nafikiri safari itapita. Huenda wakafikisha kwenye mabao 20, lakini minimum kabisa labda ni 18, 19, lakini wanaweza kuzidi hapo kwa sababu kwa trend ninavyoiona, ukiangalia hawa wanaoshindana sasa hivi ni vigumu kusema eti utawazuia wabaki na mabao 12, 13. Kwa hiyo naona yoyote katika wale unaowaona wanashindana sasa wanaweza wakaibuka mfungaji bora. Lakini hebu acha mechi ligi icheze angalau hadi mechi ya sita hivi ya huu mzunguko wa pili, mimi naweza nikakwambia nampa nafasi kubwa fulani.
Umemiss Manula?
He's a legend wa Simba, ni mmoja wa wachezaji bora kwa Watanzania. Natamani siku moja kumuona pia akicheza. Na naona kwa sababu Simba ina mashindano mengi including kombe la shirikisho, mfano niliona siku ile kwa hapa nyumbani la CRDB. Nilifikiri angecheza Manula, lakini jambo zuri kocha amemwona amempa Ali Salim, na yeye ni kati ya wachezaji wa Kitanzania. Lakini naamini pia Manula atapata nafasi na tutamuona akicheza. Manula ni mchezaji ambayo Mtanzania yoyote anayependa mpira angetamani kumuona akiwa golini, kwa sababu bado tunaamini kwenye uwezo wake na tunaamini ni mwakilishi bora wa taifa letu pia.
Shukrani.
Asante sana.